Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na vivutio mbalimbali vya utalii. Mojawapo ya vivutio hivyo ni Hifadhi ya Taifa ya Mikumi iliyoanzishwa mwaka 1964 ikiwa na kilomita za mraba 1070, na kufikia mwaka 1975 hifadhi hiyo ilitanuliwa na kufikia ukubwa wa kilomita za mraba 3230. Jina la Mikumi asili yake imetokana na mti mkochi ama mikochi, ambapo kwa jamii ya Wavidunda na Wasagara ambao ndio walikuwa wakiishi katika eneo hilo, mti huo huitwa mkumi ukiwa mmoja na zaidi ya mmoja huitwa mikumi. Halmashauri ya Manispaa Temeke ni moja kati ya taasisi ya serikali iliyohamasika na kuamua kutembelea hifadhi ya Mikumi iliyopo Morogoro. Mkurugenzi wa Manispaa Temeke akiwa ameambatana na waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo pamoja na baadhi ya watumishi kutoka halmashauri wameweza kutalii na kujionea wanyama mbalimbali wanaopatikana katika hifadhi hiyo. Mara baada ya kuzunguka na kujionea wanyama, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo pamoja na watumishi walikuwa na haya ya kusema.
Ndugu mtangazaji, hili ni eneo la Mikumi National Park. Zamani tulikuwa tunaimba wimbo Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Hii ndio Mikumi. Wakati wa Mchaka Mchaka Primary School. Manispaa ya Temeke tumekuja kujifunza na kuona jinsi ambavyo utalii wa ndani watu wenzetu wanafanya. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia National Park ya Mikumi. Baada ya kumaliza Nane Nane Morogoro, tumekubaliana na madiwani wetu, tumekuja kuangalia Mikumi National Park. Kwa kwanza tumeanzia na simba, tumeona simba akiwa anaua punda milia. Tumeona simba dume na jike na baba wamekaa sitting room au si dining room, wamemaliza, wanapumzika, wanakula, wamekula punda milia. Very enjoyable. Tumekuja hapa kama unaona ndugu mtangazaji, hapa ni sehemu ya wanaita sehemu nyumbani kwa crocodile na hippopotamus. Kwa Kiswahili nani hippopotamus? Kiboko. Hapa unaona familia ya kiboko iko ya kutosha. Hapa wana wananchi mbalimbali wametoka Dar es Salaam, wanaangalia hali ya utalii wa ndani. Ni nafasi njema, ningechukua nafasi hii kuwakumbusha wakurugenzi wenzangu Tanzania, nchi hii itajengwa na sisi wenyewe. Nchi hii itajengwa na utalii wa ndani, utalii wa nje uwe nyongeza. Ndugu zangu, nimefurahi kuona kina dada hapa wamevaa sare, wametoka all the way from Dar es Salaam, wanapendeza. Unaona mtangazaji, wadada hawa wamevaa, wamependeza, wamekuja kusisitiza na kuimarisha utalii wa ndani. Tunapotaka kujenga uchumi wa taifa letu, tukumbuke kwamba tukichukua utalii wa ndani, tukiimarisha utalii wa ndani, tutakuwa tumefika mahali pazuri. Ndugu mtangazaji, hebu angalia wakina dada hao, unaona jinsi ambavyo wametoka Dar es Salaam kuja kwa ajili ya kuangalia utalii wa ndani. Fikiria, wamekodi magari kutoka Dar es Salaam, wamekuja hapa kwa ajili ya utalii wa ndani. Na sisi kama serikali na manispaa ya Temeke tumekuja kusisitiza juu ya utalii wa ndani, na nimefurahi kuona kwamba madiwani, ndugu na jamaa na marafiki na watu wote watumishi wa serikali wamefurahi juu ya jambo hili. Ningechukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu wote wa halmashauri zote zilizoko karibu na Mikumi National Park, all the way from Iringa, Pwani, Tanga, Dodoma, Singida, waje waone Mikumi National Park. Ina sheheni ya wanyama wote wa kutosha. Unaona simba, unaona elephant hapa, tumeona tembo hapa, watembo wakubwa kabisa wako chini ya mti. Sijajua walikuwa wanafanya mkutano au walikuwa wanafanya kitu gani au ni CMT walikuwa wanafanya, sijajua, lakini mkutano wa tembo nimeona pale. Na hapa sasa tunaona nyumbani kwa crocodile na hippopotamus. Ni wakati mzuri wewe na familia yako, si usisubiri tu upate nafasi ya kupitia halmashauri au kupitia madiwani. Wewe na mke wako na watoto, njoo utembelee.
Nichukue fursa hii kushukuru kutoka kwake mkurugenzi wa halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi Kwani haya tuliyoona safari hii ni mapinduzi, ni mambo mageni kabisa kabisa kutoka kwa waheshimiwa madiwani. Lakini kama alivyosema mkurugenzi kwamba hivi vitu sasa hivi tunatakiwa tuvifanye kwanza sisi wenyewe. Ile habari kuona kwamba kitu hiki labda ni kama muujiza fulani kwamba afanye mtu kutoka nje, afanye mtu tutakayemuita kwamba ni mtalii wa nje, hapana. Tunao wajibu na sisi kufanya sisi wenyewe. Kwa mfano na sisi tulikuwa tuna mtu ambaye tunaye muongozaji, tunaweza tukamuita wa kutuongoza katika hii safari yetu. Moja ya masala tulomhoji ni kwamba je, ni kiasi gani cha ada kinachotakiwa kulipiwa ili makusudi mtu uweze kupata fursa ya kuja huku? Akatueleza kwamba mtu mzima ni shilingi 5,900. So 5,900 ni kiasi kidogo sana kwa kweli kuja kulipa ili nchi yako na yenyewe pia iwe umeipatia pato la ndani wewe mwenyewe Mtanzania. Kwa hivyo nichukue fursa hii pia kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba tusiogope. Tusiogope kwa maana kwamba sisi hatutozwi gharama za dola, kwa maana kwamba kama vile tunavyohisi kwamba dola 300 mtu mmoja, hapana, ni shilingi 5,900. Sasa tunafanya mambo mangapi yanayohusu 5,900? Ni dhahiri tutafanya mambo mengi tu kwa ujumla. Kwa hivyo na mimi nipongeze kabisa kabisa ziara hii iliyoandaliwa na mkurugenzi na timu yake kutoka halmashauri yetu ya manispaa Temeke. Kwa hakika Nane Nane ya safari hii imetia fora. Miongoni mwayo baada ya Nane Nane tumekuja katika utalii wetu wa ndani, kitu ambacho mimi binafsi nikiri wazi kwamba katika umri wa maisha yangu leo hii ndo nathubutu kwa mara ya kwanza kuona wanyama ambao kwamba tulikuwa tukiona kwenye TV twiga, tulikuwa tukiona kwenye video simba, lakini leo tumebahatisha tumeona twiga umbile lake halisi, tukaona simba pia umbile lake halisi, na bahati nzuri tumeona simba keshaua mnyama pale, wamekula, wameshiba, wamepumzika, lakini mwongozaji anatuambia wale wako pale wana maana kwamba ile nyama bado haijakuwa mzoga, wanasubiri ili makusudi wale waendelee kula, ikibidi mpaka waimalize. Kwa hiyo nichukue fursa hii wa Tanzania, lakini pia na manispaa nyingine ikiwa wamefanya kazi ambazo kwamba zimekubalika, Mheshimiwa Rais watakuwa na hakika kwamba amekubali kazi zao, basi waje huku wajipongeze, kwa sababu watakuwa wamelipa ada, wamelipa kodi ya kuingia huku, bado pesa zetu zitakuwa zinaingia sisi wenyewe kwa wenyewe katika mfuko wetu wa ndani.
Mimi naitwa Harriet Makombe, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Temeke. Nimefurahia sana kwa kweli hii tour ya kuja Mikumi. Nimejifunza vingi. Unajua tunavyoishi unaweza kuona kama unajua wanyama, kumbe tulikuwa tuwajui kiundani. Lakini tumekuja leo, tumekuwa na yule tour guide, ametusimulia vizuri historia ya Mikumi ilikuwaje mpaka ikatokea jina la Mikumi. Kila mnyama tunayemuona anatuelezea yukoje, anazaliwa vipi, anaishi miaka mingapi. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana. Na kikubwa zaidi ya zaidi ni kuongeza pato la nchi yetu. Tumejifunza kutoka kwenye nchi za wenzetu kwamba utalii wa ndani unaanza na wananchi wenyewe wa ndani katika nchi fulani. Kwa hiyo na sisi Tanzania tumejifunza sasa, ili tunatembea mbuga zetu ili tuweze kukuza pato la taifa. Kwa hiyo nahamasisha wananchi wengi waje watembelee mbuga. Kwanza wataongeza pato la taifa, uchumi wetu utakuwa, lakini pia watajifunza vingi kutokana na hizi mbuga ambazo zipo katika maeneo ya nchi yetu.
Kimsingi kabisa, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa trip hii nzuri na msimu huu wa Nane Nane. Juzi jana mpaka leo tulikuwa katika Nane Nane kama manispaa ya Temeke, lakini leo timu nzima ya madiwani pamoja na watendaji tukiongozwa na naibu meya pamoja na mkurugenzi tumekuja katika kutembelea National Park ya Mikumi, na kama unavyoliona hilo ndo geti la National Park ya Mikumi. Tumeingia huko ndani, tumejaribu kuona vitu mbalimbali, tumeona wanyama, tumemwona simba, tumemwona tembo, tumemwona chui, tumewaona wale swala, tumeona wanyama mbalimbali. Kimsingi tumejifunza sana, na mimi niseme tu niwaombe Watanzania wenzangu wachukue fursa hii kuja kutazama, kufanya utalii wa ndani, kwa sababu tumeona watu kutoka Italy, tumeona watu kutoka USA, tumeona watu kutoka German, tumeona watu kutoka Canada, wanatokea kwao kabisa far away kuja Tanzania kutembelea national park zetu. Lakini sisi leo tumebahatika kuja na kiingilio ni bei rahisi sana, 5,900 getini. Mtanzania una uwezo wa kwenda kumuona simba, kwenda kumuona swala, kwenda kuwaona wanyama wengine. Watanzania tuje kutembea, tufanye utalii wa ndani, tujaribu kuingiza mapato yetu ya ndani, lakini na sisi tunakuwa tumejionea vitu vyetu na uchumi wetu wa nchi yetu. Mimi
Kwa kweli, kwanza niwapongeze sana Mikumi National Park kwa namna ambavyo wanaendelea kutunza wanyama wetu, lakini kutunza na mazingira.
Lakini kikubwa nilichojifunza leo, ni mara yangu ya pili kufika hapa Mikumi, lakini kikubwa nilichojifunza mimi ni namna tulivyo na wanyama wengi. Kuna variety ya wanyama kwa kweli, simba wa kutosha, viboko wapo, lakini tunaona kabisa katika yale mabwawa yale man made yale unawakuta mpaka na mamba wamo, lakini pia nyati wa kutosha, tembo ndio usiseme. Kwa kweli ni mbuga ambayo kwa kweli imejitosheleza. Lakini kingine nimejifunza kwamba pamoja na kwamba sisi kama wazawa Tanzania yetu hii na mbuga ya kwetu, lakini kitu ambacho nimekiona na kimenishangaza zaidi, nimekutana na wageni wengi sana wanaotoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kutembelea mbuga zetu hizi. Kwa hiyo na mimi nitoe wito kwa Watanzania waje tutembelee mbuga zetu wenyewe, kwa sababu kwanza ni gharama nafuu kwa mzawa, lakini pia inasaidia kuongeza mapato ya taifa letu, lakini pia inatusaidia kuonyesha hata vizazi vyetu baadaye kwamba tuli mbuga ya wanyama ilianzaje hivyo. Lakini pia ni sehemu nzuri pia kwa kuja na familia, watoto wakajifunza, wakaja nao wakasimulia kwa baadaye. Kwa hiyo ni jambo jema. Wito wangu tu kwa Watanzania na watumishi wengine wa maeneo mengine, tuwe na upendo au tuwe na hamasa ya kutembelea mbuga zetu za wanyama, tuongeze mapato, lakini pia ni maeneo mazuri ya kujifunza wanyama hawa wakoje, makundi yao, lakini maisha yao hivyo. Lakini ni sehemu nzuri kwa kweli. Lakini pongezi nizipeleke tena kwa wahifadhi wakuu hapa Mikumi kwa kuendelea kutunza mazingira haya. Asante sana.
Ewe Mtanzania, kuwa mzalendo kwa kufanya utalii na kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo Tanzania, uone maajabu ya utalii wa Tanzania. Na kupenda Tanzania na vipenda vivutio vya nchi yangu Tanzania. Ni mimi msimulizi wako Priska Kikoti.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote